Mambo vipi mdau na mpenzi wa soka, matumaini yangu kwa salama kabisa na ukiwa na afya njema. Bwana, nipo hapa kujuza taarifa za michezo ambazo zimeweza kujiri katika anga za soka katika siku ya leo. Cha msingi basi, kama ndio unajiunga nasi kwa mara ya kwanza, kipindi hewani ni kipindi cha michezo ndani ya Soka TV. Kama unajiunga kwa mara ya kwanza, bonyeza maandishi mekundu chini ya video yameandikwa subscribe, kisha bonyeza na alama ya kengele kwa zetu update za michezo za kila wakati. Moja kwa moja bila kupoteza time bwana, issue nzito ama issue nzima inayoendelea kujiri katika sakata la usajili katika klabu ya Simba Sport Club imekuwa ni gumzo kweli kweli, kutokana bwana si na kila kukicha tunazidi kuona Simba Sport Club wanazidi kutambulisha usajili ambao bwana usajili huo ni usajili mkali kweli kweli. Simba Sport Club wameweza kumtambulisha Aziz Ki tunafahamu, pia wameweza kumtambulisha Okla kutoka basi kule nchini Ghana, pia wameweza kumtambulisha Moses Phiri. Sasa kwa usajili huo ambao mpaka sasa wameweza kufanya Simba Sport Club kwa wachezaji watatu, unaweza kuona ni usajili mkubwa kweli kweli katika klabu ya Simba Sport Club. Pia unaweza kuona kwamba wachezaji hao bwana ni wachezaji wakubwa kweli kweli na wenye majina, pia ni wachezaji ambao wameweza kutikisa kweli kweli. Tukiachana na wachezaji hao watatu, Aziz Ki ni mmoja kati ya wachezaji ambao wameweza kutikisa kweli kweli katika anga la kimichezo, especially katika kipindi hiki cha usajili, akihusishwa kujiunga na klabu ya Simba Sport Club pamoja na timu ya Dar es Salaam Africans. Dar es Salaam Africans tunafahamu ilisadikika kwa mchezaji huyo ameshaanza kusaini katika klabu hiyo, na tayari tukaona kwamba kuna asilimia 99 za mchezaji huyo kusainishwa katika klabu ya Dar es Salaam Africans. Sasa mwisho wa siku tukaja kuona mambo yamekuwa ndivyo sivyo. Mchezaji huyo bwana akaibukia katika klabu ya Simba Sport Club, ambapo mpaka sasa tunapozungumza mchezaji huyo bwana ameweza kutua na kikosi cha Simba Sport Club kule basi nchini Misri kwa ajili basi ya kuweka kambi na kujiandaa katika michezo ya pre-season. Sasa unaweza kuona kwamba namna gani mchezaji huyo kwa asilimia kubwa tayari Simba wameshaweza kumnasa na faida yake bwana itaenda kuonekana hapo mbeleni kutokana na mchezaji huyo kuwa ni mchezaji hatari kweli kweli. Nafahamu uwezo wake kwa mchezaji huyo kuwa ni fundi akiwa uwanjani kati anakipiga katika timu ya Burkina Faso mpaka kupelekea kuishawishi klabu ya Dar es Salaam Africans na Simba Sport Club kwanza kumfukuzia mchezaji huyo ambapo mwisho wa siku bwana Simba Sport Club ndo amefanikiwa kuinasa saini yake. Sasa Simba Sport Club wakiwa basi kule nchini Misri leo hii bwana ameweza kufanya mazoezi baada ya kuweza kutua mazoezi ya muda mfupi, ambapo bwana uwezo wa Aziz Ki umekuwa ni uwezo wa hatari kwelikweli, uwezo wa kutisha, ambapo bwana umeweza kuogopesha wachezaji ambao wanacheza namba yake na kuweza kukaa tayari bwana kukaa tension kwa kujua bwana muda wote bwana wanaweza kapigwa benchi na kijana huyu mdogo kwelikweli ambaye anaupiga mwingi. Sasa uwezo ambao umeweza kuonesha Aziz Ki umewashtua watu wengi sana, wakiwemo viongozi wa klabu ya Simba, anazungumzia mtendaji wao mkuu Balba pamoja na mwenye timu mwenyewe anazungumzia Mohamed Dewji pamoja na kocha mkuu wa Simba pamoja na msemaji wa Simba anazungumzia Ahmed Ali. Wameweza kushangazwa na uwezo ambao wameweza kuona wa Aziz Ki akiutumia mpira bwana kwa kuzungusha katika miguu yake akicheza kama Messi anapokuwa akizungusha mpira. Sasa hii speed ambayo ameanza nao katika klabu ya Simba Sport Club ikiwa ni siku yake ya kwanza tu kwa kuanza mazoezi ambapo muda mfupi tu kabla ya muda mfupi tu baada ya kutua pale nchini Misri. Sasa uwezo wao bwana wameweza kutangaza rasmi kwamba ni mchezaji ambaye bwana atasumbua vilabu vingi. Sasa ukiachana na klabu ya Simba Sport Club kuweza kuzungumzia uwezo huo wa mchezaji huyo Aziz Ki, BBC nao bwana wameweza kupata taarifa hizo na kuweza kupata klipu ambayo bwana wameweza kuionyesha katika ambao wameweza kuonesha katika ulimwengu wa BBC Swahili katika kipindi kifupi, kipindi cha masuala ya makala ya michezo Kipindi hicho kikiongozwa na Salim Kikeke ambaye bwana ameweza kuchambua uwezo wa mchezaji Aziz Ki na kusema kwamba Simba Sport Club wameweza kulamba dume kwamba wategemee mambo mazuri kwa mchezaji huyo ambapo bwana ameweza kutua tu leo leo na kuweza kuonesha kiwango cha aina yake. Wachezaji wote bwana wameweza kumuogopa mchezaji huyo kutokana na uwezo ambao ameweza kuonesha. Sasa hii bwana itakuwa ni jambo jema kwa klabu ya Simba Sport Club na wapenzi wa soka wa klabu ya Simba kutokana bwana na usajili huu, kwani usajili ambao bwana umetikisa kweli kweli anga la kimataifa. Sasa huu usajili bwana, kama ndo mara yako ya kwanza basi unausikia bwana, unaweza kusema bwana umepitwa na mambo mengi. Ya mchezaji huyo ameweza kutamba katika mitandao ya kijamii kila kukicha akiongelewa kuhusiana na uwezo wake na kuhusishwa basi na kujiunga na vilabu hivi vya Tanzania Simba na Yanga, lakini mwisho wa siku ndio hivyo bwana, mambo yamekuwa ndivyo sivyo kwa klabu ya Yanga, wameweza kumkosa mchezaji huyo kwa dakika za mwishoni kwa kile kinachohusishwa bwana kwa mchezaji huyo bwana aliweza kupewa pesa ndefu, aliweza kuahidiwa pesa ndefu na klabu ya Simba, hivyo basi akaona haitoshi klabu ya Dar es Salaam Africans na kuweza kujiunga Na miamba hao bwana miaka 4 mfululizo wakichukua ligi kuu Tanzania bara, ambao bwana ameweza kukosa msimu huu kombe la ligi kuu Tanzania bara. Sasa ni mtazamo wako kama mwanasoka mwenzangu, niandikie maoni yako sehemu ya section. Una mtazamo gani kuhusiana na uwezo huu wa AZIZ KI ambao umezidi kuchambuliwa na baadhi ya wanasoka pamoja na BBC wameweza kuchambua wakisadiki kwamba mchezaji huyo ameonyesha uwezo wa hali ya juu, pia ni mchezaji ambaye ataogopwa zaidi na mabeki. Sasa mabeki ambao watakaribiana naye wawe wamejipanga. Sasa unazungumziaje? Niandikia maoni sehemu ya section, kisha subscribe kwa taarifa nyingi za michezo za kila wakati. Bye bye, tukutane tena next.